Leo yametokea maafa Kariakoo, jengo limeporomoka. Hatujamuona tajiri na suti akienda kuzama chini kwenye vifusi kuokoa watu. Wamezama masikini, wamezama mateja, wamezama wahuni, wamezama watu wa kawaida ambao ukiwaona hapo barabarani unawadharau, ambaye ukimwona unamkwepa unasema hata huyu atanipora simu yangu. Tuishi vizuri na wahuni. Wakati unaendesha Land Cruiser lako, wakati unaendesha Defender lako, wakati unaendesha sijui ya Land Rover, ukimwona mtu dirishani, badala ya kuficha simu yako na kumkaushia na kumbeza, shusha kioo, mpe 10,000, atambae mbele. Hao ndo watu wanaochimba makaburi, hao ndo watu wanaotuokoa tukipata ajali barabarani, mambo majanga yakitokea kama hivyo, hao ndo wanaookoa. Matajiri wako maofisini, matajiri wako kwenye viyoyozi, masikini ndo wanaotuangalia. Tuishi vizuri na maskini, tuishi vizuri na mateja, tuishi vizuri na watu wa kawaida, tuishi vizuri na watu ambao tunawachukulia poa. Wale ndo wanaoingia kuchafuka, hata kwenda mochwari, hata kupeleka miili yetu mochwari, wale ndo wanaopeleka. Leo tumejifunza kitu kikubwa sana pale Kariakoo. Tujifunze kupitia haya matukio, tuache kudharauliana na kuchukuliana poa. Tusiwabague. Unakuta watu wanawahusudu matajiri, maskini mnawachukulia poa. Wale ndo wazishi, wale ndo waokozi, wale ndo wanaokuwepo eneo la tukio hata usiku wa manane. Matajiri wako majumbani, wamepumzika kwenye viyoyozi.